Naweza kuzungumzia tu jambo lingine ambalo la muhimu sana, mahusiano kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Tunaona miradi mingi sana inafanyika sasa hivi kwenye nchi yetu. Mfano, tunaweza kuona standard gauge ambayo sasa hivi tunaitumia imeshaanza na bado miradi inaendelea. Tunaweza kuona bwawa la umeme la Nyerere ambalo limeshakamilika kwa asilimia 90 na kitu. Tunaona barabara ambazo zinatengenezwa nchi nzima. Mimi mwenyewe binafsi nimefanya ziara mwaka jana ya mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Nimeona miradi ambayo iko kwenye kila mikoa. Hii miradi yote inayofanyika pamoja na Dar es Salaam hapa tunaona tuna miradi mingi ambayo inafanyika barabara. Hii miradi yote inategemea kodi ambayo tunalipa sisi wafanyabiashara. Kwa hiyo hata miradi ile ambayo tunakopa hela, yule anayetukopesha anatukopesha akiangalia kwamba mnakusanya kodi kiasi gani, ili yeye ajue kwamba nitarudishiwa hela zangu kutoka kwenye kodi. Kwa hiyo kuna connection kubwa sana kati ya miradi inayofanyika, maendeleo ya nchi na ulipaji wa kodi. Kwa mimi ninaendelea kusisitiza kwamba sisi kama walipa kodi tuone ni fahari kulipa kodi kwa nchi yetu, kwa sababu hizi kodi ambazo tunalipa ndio ambazo zinaleta maendeleo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nawaomba wafanyabiashara wote mikoa yote washirikiane na TRA, na sasa hivi tu mwezi uliopita, mwezi wa 12, tumesaini makubaliano ya TCCIA na TRA ambapo tunashirikiana kwa pamoja kutoa elimu kwa wafanyabiashara wote nchi nzima ili waelewe umuhimu wa kutoa kodi na waelewe kodi sahihi ambayo watakuwa watoe, wasifanye makosa ambayo anaweza akawafanya wakapata baadaye wakapigwa penalty na wakapigwa fine na TRA. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo sisi wenyewe kama Chemba tumekubaliana na TRA tutaendelea kuifanya nchi nzima kuhakikisha kwamba tunaongeza kodi kwa nchi yetu. Lakini lingine kubwa ambayo tunashirikiana na TRA ni kuongeza wigo wa walipa kodi. Bado katika nchi yetu kama unavyoona takwimu ambazo zipo, watu ambao wanalipa kodi ambao wanatinza kulipa kodi hawazidi milioni 3. Lakini tukiangalia wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ni zaidi ya hata milioni 10 na kitu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama private sector tukishirikiana na TRA na serikali kuhakikisha kwamba tunawashawishi na tunatoa ushauri kwa serikali ili walipa kodi wengi waingie kwenye kulipa kodi na mwisho wa siku tupate kodi nyingi, na ikiwezekana zile reti za kodi zipungue kwa sababu tutakuwa tuko wengi. Kwa haya ni mambo ambayo sisi tunashukuru serikali na tunaamini kwamba kila siku tunapoishauri serikali inasikiliza ushauri wetu. Tunaamini mwisho wa siku kwamba nchi yetu itakuwa nchi nzuri, itaweza kushindana na nchi jirani katika mifumo ya kodi na katika mifumo ya kutoa huduma za jamii, na wawekezaji wengi watakimbilia Tanzania kwa sababu wataona kwamba Tanzania ni nchi ambayo iko stable. Ninapenda vile vile kuconnect kwamba hizi kodi zinasaidia nini utulivu wa nchi. Kama tunavyoona kodi zetu sisi ambazo tunalipa ndio ambazo zinalipa watumishi wa serikali wote mishahara, ndio ambazo zinalipa polisi mishahara, ndio ambazo zinalipa wanajeshi mishahara, ndio ambazo zinalipa watu wote ambao wanafanya kazi kwenye serikali ya ulinzi na usalama wanapata mishahara kutoka kwenye kodi zetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba utulivu wa nchi yetu ambao tulikuwa nao leo hii unatokana vile vile na sisi walipa kodi kulipa kodi vizuri. Kwa hiyo tukilipa kodi vizuri, manake na nchi yetu inakuwa na utulivu, inakuwa na amani. Tunaona hata kwenye records kwamba vyama vya siasa vile vile vinapata ruzuku kutoka serikalini. Hii ruzuku vile vile ni kodi ambazo zinalipwa na wafanyabiashara wa Tanzania. Kwa hiyo hata uendeshaji wa vyama vya siasa vile vile unategemea kodi vile vile za ambazo tunatoa sisi. Kwa hiyo kodi ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo napenda kuwaambia wafanyabiashara wa Tanzania kwamba kodi ndiyo nchi. Tusipolipa kodi, maendeleo yote ya nchi hawezi kwenda. Kwa hiyo ni muhimu sana tulipe kodi, na tukiingia wengi sana tukilipa kodi itatusaidia hata zile reti za kodi ambazo tunasema labda ziko juu kidogo zitapungua. Lakini tukibaki wachache, maana yake kwamba tutaendelea kulipa kodi kubwa zaidi na nchi yetu itashindwa kuwa competitive, yani itashindwa kuwa shawishi wawekezaji wa nje kuja ndani kwa sababu ya mazingira hayo. Kwa hiyo tukilipa kodi wote tutaisaidia sana nchi yetu kuweza kupata wawekezaji wa ndani na wa nje na kuweza kufanya shughuli zote za maendeleo na kuleta utulivu wa nchi. Kwa hiyo mimi naombeni sana tuendelee kuisupport TRA, tuendelee kuisupport serikali, tuendelee kulipa kodi zetu. Tumeshatengenezewa platform, tumetengenezewa mazingira mazuri, tuna nafasi leo mfanya biashara yoyote mkoa wowote ule, wilaya yote ile, kwenda kwenye ofisi ya TRA na manager anamsikiliza. Commissioner General ametufanyia hiyo, Na tunasikilizwa. Kwa hiyo hakuna mtu sasa hivi, hata mimi mwenyewe nilikuwa napata simu kila siku kutoka mikoani za malalamiko. Sasa hivi hakuna malalamiko kwa sababu platform ishatengenezwa, mameneja wa wilaya, wa mikoa wanawasikiliza wafanyabiashara, matatizo yao na yatatuliwa kule na kodi zinalipwa na maendeleo yanaenda. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana sana, na ningependa kabisa kipekee nasema kama nilivyosema mwanzo kwamba nimshukuru kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimshukuru Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa jinsi ambavyo wametupa unafuu mkubwa sana na nguvu kubwa sana na hali kubwa sana sisi wafanyabiashara wa Tanzania.